Haya, mtazamaji, nimerejea tena na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Karibu tuendelee kutazama habari hizi ambapo timu ya soka ya Simba kupitia idara ya habari na mawasiliano imeendelea kuhamasisha Watanzania kutumia bidhaa za Tanzania ili kuendelea kuunga mkono juhudi za wafanyabiashara wa ndani sambamba na kuonesha ubunifu wa Tanzania. Hayo yameelezwa na afisa habari wa Simba Ahmed Ali wakati wa kufunga maonyesho Sabasaba ambapo Simba walitembelea TanTrade na maeneo mengine wakiwa na vikombe ambavyo wametoa msimu huu. Tupate kumsikiliza.
Kuzungumza nao na kuwaonesha kile ambacho tumekipata msimu huu. Kwa hiyo imekuwa ni ziara ya kutembelea katika mabanda hayo, lakini kupita katika mitaa ya Sabasaba kusalimiana na Watanzania, kusalimiana na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao hapa, kupiga picha na Watanzania ambao wamekuja kufanya manunuzi hapa na kufurahia wao kuwa Simba Sports Club. Sijui kama kuna klabu nyingine imekuja kutembelea Sabasaba, I'm not very much sure. Lakini unakuja Sabasaba unapeleka kitu gani? Hii ni sehemu ya maonesho, unakuja kuonesha bidhaa. Sasa una bidhaa gani ya kuja kuonesha Sabasaba? Una kitu gani cha kuja kuonesha wafanyabiashara, ama una kitu gani cha kuja kuonesha Watanzania wanaoingia hapa Sabasaba? Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Simba tunavyo vitu vya kuja kuwaonesha wafanyabiashara wa Sabasaba.
Tukielekea huko mji kasoro bahari, wananchi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro wametakiwa kuimarisha afya zao kwa kushiriki michezo mbalimbali, kwani afya ndio sababu msingi wa maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika bonanza maalum la kuhamasisha maendeleo wilayani humo katika viwanja vya Toboatobo kata ya Malinyi, katibu tawala wa wilaya hiyo Saida Mhanga alisema bonanza hilo limeandaliwa kwa lengo la kuhamasisha uimarishaji afya na shughuli za maendeleo. Kiongozi huyo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya amesema pamoja na kuhamasisha michezo, pia lengo jingine ni kuhamasisha wananchi kulipa kodi za serikali kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii.
Ndugu zangu, bonanza hili la michezo tumeliandaa hasa kwa lengo la kuhamasisha maendeleo. Kwa sababu gani? Maendeleo yanaletwa na nguvu kazi, na nguvu kazi ndio sisi tuliopo hapa. Huwezi kuwa na nguvu ya kimwili ushindwe kufanya kazi. Na mojawapo jukumu letu pia la kukumbushana ni ulipaji wa kodi.
Akizungumza kwenye bonanza hilo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi Hamisi Katimba amesema michezo ni ajira pia ni afya, na kwamba kila kijana anao wajibu wa kufanya kazi kwa bidii kwa manufaa yake mwenyewe na taifa kwa ujumla.
Michezo ndio ajira, michezo ndio afya. Halmashauri haiwezi kufanya shughuli zote bila kuwa sisi wote ni kitu kimoja. Kila kijana, kila mtu afanye kazi kwa bidii katika kazi yake aliyokuwa nayo, apate kipato chake cha halali.
Nicodem Arajiga, Channel 10.
Mtazamaji, Tanzania ikiwa ni mwenyeji wa michuano ya AFCON 2027 kushirikiana na Kenya na Uganda, nyota zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ali Mayai ameeleza umuhimu wa kuwekeza kwa vijana ili kupiga hatua zaidi katika soka la nchi. Akizungumza na Channel 10 Michezo, Ali Mayai amesema wachezaji vijana ni rahisi kutimiza majukumu ya kiufundi kutoka kwa benchi la ufundi, hivyo ni vema kuwekeza zaidi kwa vijana.
Of course kwa vijana alishawahi kuzungumza physical battle, yani ile migongano ya mwili, ndio experienced players ambao umri umesogea, ndio huo kunakuwa na maarifa, lakini kwenye physical battle, kwenye migongano au kwenye movement huwa zinakuwa ziko chini, tofauti na kijana. Vijana ni kwa sababu ya kwanza zile off the ball movement, yani zile movement za mchezaji anapokuwa hana mpira, zile zina thamani kubwa sana. Ndio sababu wanahitaji vijana wengi. Unapokuwa na vijana wengi, movement huwa zinakuwa nyingi, kitu ambacho kwa kina manufaa makubwa sana hata sio tu kwenye watu wanajua tu kwenye kumiliki mpira, lakini hata kwenye kulinda, kwa sababu kama una wachezaji wengi ambao wanaweza kuwa wanacheza total football, sio lazima striker asimame, lakini kama una vijana ambao wote wanacheza total football, maana yake ni kwamba wote 11 wakipoteza mpira wanaweza kufanya marking kwa kiwango cha hata cha asilimia 80 kwa kila mmoja, kitu ambacho huwa kinakuwa na mchango mkubwa sana mnapocheza na timu ile ambayo mnaingia na strategy ya kwenda Kujilinda kwanza, alafu ndo baadaye kufanya mashambulizi labda ya kushtukiza.
Haya, huko mkoani Singida mashindano ya bonanza la mpira wa miguu yanaendelea katika uwanja wa Kanisa Katoliki Kintinku, wilaya ya Manyoni mkoani Singida, yameendelea kuvutia ushindani mkubwa na hamasa kutoka kwa wadau wa soka. Wanamichezo wetu wanatupasha zaidi.
Kapteni wa timu ya Center Boys Athumani Isa Sabini amebainisha hayo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya mchezo wa Kanisa Katoliki Kintinku kulikofanyika mchezo kati ya timu ya Center Boys na Maji Madini, ambapo timu ya Center Boys waliibuka na ushindi wa goli 1 bila majibu.
Tafute refarii kidogo anaelewa. Yeah. Tafute refarii kidogo anaelewa mchezo wa mpira, sababu sasa hivi sheria nyingi zimebadilika. Kwa hiyo tunachezeshwa zile za long, sio za sasa hivi.
Alama za uwanja, waamuzi na vifaa vya kuchezea ikiwa mipira, kwa sababu ikiwa mipira miwili mmoja, mpira ukienda mbali inakuwa changamoto kidogo.
Upande wake mwenyekiti wa mashindano hayo Emmanuel Petro Kuliwa akatumia fursa hiyo kutoa wito kwa timu zinazoshiriki mashindano ya bonanza hilo.
Ningependa zaidi ziimarike katika tabia, pia ziendelee kuonesha soka lililokuwa safi, tuache makandokando ambayo hayahusiani na mambo ya mpira.
Nikiripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida, ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Haya, mtazamaji, na sasa tuungane na msimulizi wetu katika upande wa michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Timu ya taifa ya Hispania La Roja imetinga fainali ya kombe la dunia 2026 baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa katika mchezo wa nusu fainali, mchezo uliochezwa usiku wa jana. Ushindi huo umeihakikishia Hispania nafasi ya kuwania ubingwa wa dunia kwa mara yao ya pili. Katika mchezo huo, Mikel Oyarzabal alifungia Hispania bao la kwanza kwa njia ya penalti kabla ya Pedro Porro kuongeza bao la pili na kuifanya timu hiyo kutawala mchezo hadi filimbi ya mwisho. Ushindi huo unafanya Hispania kufuzu fainali yao ya pili kwenye kombe la dunia baada ya kufanya hivyo msimu wa 2010, huku ikisubiri mshindi wa nusu fainali ya leo kati ya timu ya taifa ya Uingereza The Three Lions dhidi ya mabingwa watetezi Argentina. Nusu fainali ya leo kati ya Uingereza na Argentina inatarajiwa kuwa ngumu kutokana na ubora wa timu zote na ushindani mkubwa walionao nje ya uwanja kwa matukio ya kisiasa pamoja na goli la mkono ambalo Diego Maradona aliwafunga Uingereza katika kombe la dunia la mwaka 1986. Eden Bahati, Channel 10 Michezo Kimataifa.
Shukrani sana Eden Bahati kwa habari hiyo. Mtazamaji, ni hayo tu kwa usiku huu wa leo. Nikwambie tu kwamba sina la ziada kufikia hapa. Michezo na burudani, habari ya kutwa nzima leo ilikuwa nami Lulu Ali. Shukrani kwa wote ambao wameweza kuandaa habari hii na kufikia hapo ulipo, lakini shukrani kwa mtazamaji kwa kujiunga nami kuanzia pale mwanzo mpaka sasa na kwenda kuhitimisha na kuacha na utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo. Mtazamaji, nikutakie usiku mwema, kwa heri.
Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Rukwa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.